Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Basi tusimame tumshukuru Mungu wetu. Ya mchungaji, tufungulie ibada.
Asante Baba yetu, asante Baba, asante Baba. Tunasema asante mara mia kwa kazi kubwa uko natenda ndani ya familia hii na ndani ya kanisa. Baba, muda huu tunakuwa sasa mbele yako Baba na mbele ya pahali patakatifu. Bariki wote ambayo walishakuwa hapa na wenye hawayakuwa, wote wabariki Baba. Ulisema kila kitu chote tutafanya tukutangulize mbele. Wewe uwe wa kwanza nasi wa pili, wa malaika watatu. Shusha jeshi za mbinguni kuwa pamoja nasi na kuneutralize kila matatizo yanayotoka katika vyombo wala katika sauti za mikrofoni. Zote tunaponda kwa jina la Yesu. Tunahitaji Baba moto wako shuka na kuteketeza kila kitu kyote. Baba, tangu wewe mbele yako Baba tunamkabidhi kiongozi na mhubiri na waimbaji na wapiga nzenze wote tunawaleta mikononi mwako. Wende kubariki kila mmoja sikia na kuwa pahali patakatifu. Baba, tunaenda kubariki wenyewe walienda kukazi na wenyewe wako hapa na watoto wetu wote wabarikiwe. Sina hofu wala shaka ya kukukabidhi ibada hii ya jioni mbele mkononi mwako, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amena. Basi na kwa muda wa kuimba kila mmoja asimame na tunaimba ni nyimbo tunajua, si wote tusimame. Safi kusimama. Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada ya hukumu. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia Injili. Atakusanya ngano kwa furaha ghalani,
bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki utakuwa wapi?
Mahubiri
na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponya mazao.
Bwana asifiwe.
Olieli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi wimbo ni mpya. Siku moja
mavuno yataisha kabisa, baada ya hukumu. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia Injili. Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki utakuwa wapi?
Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponya mazao. Uliyelikataa neno zuri la Mungu utakaa milele?
wapi Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki utakuwa wapi?
Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu, wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumushangilia Mwokozi. Atakusanya ngano kwa furaha ghalani,
Bali
makapi yote yatatupwa
motoni.
Rafiki utakuwa
Bali makapi
Bali makapi yote yatatupwa
motoni.
Rafiki
Utakuwa wapi? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Amen.
Basi na kwa muda tuombe msamaha kwanza mbele ya yote. Baba Mtakatifu, Baba wa milele, tunakuwa mbele zako, sisi ni wanadamu, tunakutenda dhambi kwa kila muda.
Kongo data, Kongo rema, Kongo na hamwitu. Twagenderera kushinga emidwiti hashi lukuno lukoko.
Tumeshaiba muda wa saa nzima, utuhurumie, ututakase.
Genderera kungo gadata lokugesherera.
Toa uzembe ndani mwetu, ulisema atakayefanya kazi yako kwa uzembe, Baba laaniwe.
Nyeni muwaza vingi ni muntu na mashaka noboba na kufadhaika na kunungunika.
Baba utusamehe, utoa uzembe ndani mwetu.
Naomba Baba unitakase, unirehemu.
Huduma tunazikamata kama vile mchezo.
Mimi mwenye makosa ninashuka chini nikiomba nitakase, takasa roho yangu, damu yako iliyomwagika msalabani inimwagikie Baba, ili nioshe na kunipa hekima na maarifa.
Endelea kusamehe kundi lako ndogo, samehe kanisa lako, utukubali, wewe ni wa rehema, si Mungu wa hasira. Hurumia mawazo yetu, hurumia mafikara yetu. Hakuna Mungu kama wewe. Osha makosa na dhambi.
Samehe mke, samehe wa mama, samehe watoto wetu wote.
Tuko hapa ni kwa ajili yako. Acha huduma iendelee. Bomoa pepo zote za ule mwovu shetani.
Baba, tunaomba msamaha. Baba, naenda kuomba Roho Mtakatifu ashuka tutawale, atupatie nguvu.
Takasa kundi lako, takasa kanisa lako, wa vijana, wasichana, wavulana, wa mama na wa baba. Baba, sisi sote tuna kifudifudi, hatutaweza bila wewe Bwana.
Bila nguvu hatutaweza kuhubiri, hatutaweza kusema. Baba, tunaomba Roho wako ashuke, atutawale, apapase kwenye miguu, alete nguvu kwenye miguu, apapase kwenye kichwa, kila fasi yote na kinywa na meno na kifua vyote atawale.
Utakapokuturumia Roho Mtakatifu kushuka, atuongoze kama vile upendavyo. Acha mwenyewe utende kazi, uvunje pepo zote za ule mwovu shetani. Basi na kwa muda huu tunaomba utupiganie vita vya roho na vita vya mwili.
Naenda kukemea nguvu zote za giza, madistraction zote za giza, naenda kuziponda na kuzipondolola kwa jina la Yesu.
Huyu mwivu anatupiganisha kama vile Paulo anasema, nitakapokuwa na hamu ya huduma yako mabaya yananitangulia. Samehe Bwana, tuache uzembe, tuache masababu Bwana.
Baba, nakemea magonjwa ya korona, magonjwa ya tasio, diabete, magonjwa ya macho, ya vinywa, ndani ya tumbo, vyote tumbutumbu tunakemea, safisha kwa jina la Yesu.
Tunaomba Baba, endelea kupigana vita, vita vya roho na vya mwili, masababu kila hali. Tunakemea pepo za masababu, pepo za kiburi, pepo za kujimimi, pepo za kudharau Tunaharibu ni habari za shetani ashindwe kwa jina la Yesu.
Magonjwa ya migongo, ya mbavu, ya Vifua vyote tunakemea, magonjwa ya vidonda vya miaka, kausha kwa damu ya Yesu, kausha kwa damu ya Yesu.
Tunakemea nguvu zote za shetani zishindwe, mablokaje masababu tunakemea.
Nakemea pepo zote zinazozunguka kuharibu miziki, kuharibu kila kitu, tunaamnakia kwa jina la Yesu.
Baba, tunaomba uwepo wako, presence yako kushuka kutawala mkutano kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Karibu Baba yangu, tunakukaribisha wale wa malaika wa mbinguni kushuka kutawala kuanza mwanzo mpaka mwisho.
Moto shuka na kuramba kila yote naenda kinyume na wewe, ni katika jina lako Baba.
Utabariki mhubiri, msimamizi, utabariki wapigaji wa vyombo na huduma zote zipitike, ni katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Na kushukuru Baba yangu na kutukuza kwa kazi zote unatenda, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amena.
Amen.
Amena. Tusimame. Leo ndafanya ibada tofauti na zingine. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale maisha.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Haleluya, amen.
Atawale, atawale, mwambie Roho atawale maisha.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale. Ona wewe baba, maishani mwako we, mwambie Yesu atawale maisha.
Haleluya, amena. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale. Ona wewe mama, maishani mwako we, mwachie Roho atawale maisha.
Amena. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Haleluya. Hey, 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 utamu wa Yesu. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale. Na wewe baba, maishani mwako we, mwambie Yesu kweli atawale maisha.
Hiya, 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 ya, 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 ya. Amena. Yesu atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale. Na wewe baba, maishani mwako we, mwachie Yesu kweli atawale maisha.
Amen. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Amen, amen.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale maisha.
Chezea Yesu wetu. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale. Na wewe dada, maishani mwako we, mwambie Yesu atawale.
Atawale, atawale,
Atawale, mwambie Yesu atawale.
atawale.
Oh, na wewe baba, maishani mwako we, mwambie Roho atawale maisha.
Hallelujah. Come on, hallelujah. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Atawale, atawale, oh, oh, atawale. Oh, na wewe mama, maishani mwako we, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Atawale, atawale, mwambie Yesu Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, amina.
Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Tusimame, hatujaimba. Shima shimirimana, shimirimana Yawe.
Shima, shimirimana, shimirimana, we.
Yawe. Shima shimirimana, shimirimana Yawe.
Shima, shimirimana, shimirimana, Yahweh.
Shima shimirimana, shimirimana Yawe.
Oh! Shimirimana, shimirimana, Yahweh.
Oh shimirimana
Yahweh, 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 Yahweh.
Oh shimirimana Yawe, Yawe, Yawe. Shima shimirimana, shimirimana Yawe.
Shima, shimirimana, shimirimana, Yahweh.
Shima shimirimana, shimirimana Mzima anasaga meno. Haleluya. Moto wa Bwana shuka. Moto wa Bwana shuka. Moto wa Bwana shuka. Moto wa Bwana shuka. Yesu aleo. Yesu aleo. Yesu aleo. Yesu aleo. Pambola, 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 pambola. Pambola, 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 pambola. Pambola, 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 pambola.
Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi muda huu inakuwa ni muda mzuri wa kushukuru. Karibu aliyekuwa na shukurani zake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Amen, amen.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Oh, ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Hallelujah.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Sababu,
Oh sababu
ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu Bwana maishani mwangu.
Hallelujah.
Ninayo sababu,
Oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Yahweh, Yahweh, Mama, Yahweh, Yahweh, Mama,
Yahweh, Yahweh, kumama, Yahweh, Yahweh, kumama, Yahweh.
Yahweh, Yahweh, kumama, Yahweh, Yahweh, kumama,
Yahweh, Yahweh, kumama, Yahweh, Yahweh, kumama.
Oh, ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Oh, ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ya Yesu wetu, haleluya.
Ninayo sababu, oh sababu
Sababu ya kumtukuza Bwana
maishani mwangu.
Amen.
Nasema asante kwa kuwa Mungu ni mkuu, ametenda mengi, sio ya kusema, lakini Mungu mwenyewe anajua. Nimesema hapa tu kuwakilisha kusema asante, anajua mwenyewe ametenda nini, na kila mmoja abarikiwe katika jina la Yesu nikiomba na kuabudu. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Karibu mwingine kama kuna mwata shukuru. Bwana asifiwe.
Amen.
Na vitu ambavyo vimepitikana vingi kabisa, ambazo sikuwa nategemea kabisa vitafanyika, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Na niko mbele yenu na nashukuru tena kanisa nzima kwa kuniunga mkono na kuniombea. Mungu awabariki kabisa. Na kazi ambayo mnafanya muendelee kufanya kabisa kwa nguvu. Ni hayo machache nilikuwa nasikia leo. Mungu awabariki. Amen. Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaendelea, karibu mlete kitunga cha sadaka. Karibu Matumaini, uombezo shukurani zote zimepitika.
Bwana, katika jina la Yesu tunaendelea tunakushukuru kwa neema yako mchana wa leo Baba. Katika jina la Yesu tunaenda kuombea wote ambao wameshukuru, umetendea mambo makubwa. Hata watu wote unaendelea kuwatendea mambo yasiyowezekana na sio ambayo tunaona kwa macho ya kinyama, lakini unaendelea kutendea hata macho ya kiroho unatutendea Mungu Baba. Katika jina la Yesu, jina lako libarikiwe. Endelea kutendea ishara na maajabu Baba, endelea kutulinda. Tunashukuru Baba, acha uende kubariki kila mmoja wetu katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Basi na kwa muda wa matoleo tutaimba korasi moja. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia
Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Iko sawa sauti. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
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 Ameniona. Ameniona. Ameniona. Ameniona. Ameniona. Ameniona. Ameniona. Matendo yako ameyaona, utumishi wako ameuona, ameniona, ameniona, Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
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 Ameniona, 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 ameniona. Matendo yako ameyaona, utumishi wako ameuona, kazi yako ameuona, maombi yako ameyaona, ameniona, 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 ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Ameniona.
Nitamsifu Yesu kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Ameniona, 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 ameniona. Utumishi wangu ameuona, umama wangu ameuona, kutenda kwangu ameuona, udhaifu wangu ameuona, ameniona, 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 ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye
ameniona. Nitamsifu Yesu kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamchezea Yesu kwa kuwa yeye ameniona.
Utamu wa Yesu. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Ameniona, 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 ameniona.
Ameniona,
Utumishi wangu ameuona, uzembe wangu ameuona, upuuzi wangu ameuona, kulala kwangu ameniona, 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 ameniona. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Toa Bwana shuka. Toa Bwana shuka.
Shuka.
Toa Bwana shuka.
Shuka.
Toa Bwana shuka.
Shuka.
Toa Bwana shuka.
Shuka.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Amina.
Ya. Ya.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Karibu mama mtumishi, utuombee juu ya sadaka. Mama Wazo, karibu. Ombea sadaka.
Baba, tunashukuru tunakuwa mahali hapa, umetuwezesha tunakuwa katika nyumba ya hekalu yako Bwana. Sasa tunatoa matoleo mtakatifu. Matoleo Bwana uibariki. Na wale walipotoa mfalme wabariki. Na wale wakupata mfalme nao wabarikishe nao. Juma lingine watakutolea mfalme wangu, maana wewe ni Bwana. Mwenye kutoa mipango yote ni wewe mfalme wangu, usioshindwa ni wewe. Tunashukuru Baba kwa matoleo Baba. Na bado tutakapoweka matoleo Baba, basi utukufu wala ni wako mfalme. Uichunge kama vile mapenzi yako ilivyo. Sasa tunaacha yote mikononi mwako katika jina lako.
Amen.
Bwana asifiwe. Tusimame, ni saa ya sifa na maabudu. Tusimame. Shangilia Yesu analea. Yesu analea, shangilia Yesu analea Baba. Yesu analea.
Shangilia Yesu analea.
Yesu analea, shangilia
Yesu analea.
Yesu analea.
Yesu analea, shangilia Yesu analea dada. Yesu analea.
Shangilia Yesu analea. Yesu analea.
Shangilia Yesu analea.
Yesu analea.
Shangilia Yesu anaponya kweli. Yesu anaponya, shangilia Yesu anaponya. Yesu anaponya.
Shangilia Yesu anaponya. Yesu anaponya, shangilia Yesu analea. Yesu analea.
Shangilia Yesu analea. Yesu analea, shangilia Yesu analea kweli. Yesu analea.
Shangilia Yesu analea. Yesu analea, shangilia Yesu analea. Yesu analea.
Shangilia Yesu anaponya kweli. Yesu anaponya, shangilia Yesu anaponya. Yesu anaponya.
Shangilia Yesu anaponya. Yesu anaponya, shangilia Yesu anaponya. Yesu anaponya.
Oh, shangilia Yesu atupenda dada. Yesu atupenda, shangilia Yesu atupenda kweli. Yesu atupenda.
Shangilia Yesu anaponya. Yesu atupenda, shangilia Yesu atupenda. Yesu atupenda.
Shangilia Yesu atupenda. Yesu atupenda, shangilia Yesu atupenda. Yesu atupenda.
Shangilia Yesu atupenda. Yesu atupenda, shangilia Yesu atupenda. Yesu atupenda.
Oh, shangilia Yesu anaponya. Yesu anaponya, shangilia Yesu anaponya kweli. Yesu anaponya.
Shangilia Yesu anaponya. Yesu anaponya, shangilia Yesu anaponya. Yesu anaponya.
Oh, shangilia Yesu atuona hapa. Yesu atuona, shangilia Yesu atuona hapa. Yesu atuona.
Shangilia Yesu atuona. Yesu atuona,
Shangilia Yesu atuona.
Yesu
Oh, shangilia Yesu atupenda dada. Yesu atupenda, shangilia Yesu atupenda kweli. Yesu atupenda.
Shangilia Yesu anaponya. Yesu analea, shangilia Yesu analea. Yesu analea.
Shangilia Yesu analea kaka. Yesu analea, shangilia Yesu analea kweli. Yesu analea.
Shangilia Yesu analea. Yesu analea, shangilia Yesu analea. Yesu analea.
Oh, shangilia Yesu atulinda kweli. Yesu atulinda, shangilia Yesu atulinda kweli. Yesu atulinda.
Shangilia Yesu atulinda. Yesu atulinda, shangilia Yesu atulinda. Yesu atulinda.
Oh, shangilia Yesu atulinda kweli. Yesu atulinda, shangilia Yesu atulinda kweli. Yesu atulinda.
Shangilia Yesu atulinda. Yesu atulinda, shangilia Yesu atulinda. Yesu atulinda.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Hey, ya, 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 ya.
Haleluya, amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi karibu Clementine kutupatia nyimbo ya maabudu.
Lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe
kubwa,
nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Atakaposimama sauti Baba sipunguze.
Oh Baba.
Kwa yote Baba unasema tenda maajabu yako zote, fanya kazi zako zote Baba, ni katika jina lako Baba wa mbinguni. Na kushukuru Baba na kutukuza na kubariki kwa kazi zote unatenda ndani mwangu. Unapokuja na kuamka ni mapenzi yako. Tunakutapa Baba, tunakuinua, acha tukusujudie, acha tukuinue kwa makuu, kwa matendo makuu unatenda kwangu. Unanitosha katika gari, katika mikono ya Wanyamulenge, kanilipia ndege ukanileta huku, na ukaendelea kunilisha na kunivika, kanipa wayo, kanipa nyumba, kanipa driver license, kanipa mke na watoto wote na wajukuu na wakwe na wazazi wote. Acha nikutape, nikuinue, acha nikubarikiwe Baba. Unastahili, unastahili kuhimidiwa. Jehova Jire, Jehova Nisi, Saba yote, Jehova Shalom. Acha nikutape mara mia. Naenda Baba kusema asante, asante kwa makimbilio yote, asante kwa kunipa kanisa, asante kwa kuniunganisha na kanisa. Wende Baba ukaniongeze nguvu, japo kwa ongeza nguvu ndani mwangu, na kila kitu kyote kifanyike kwa mapenzi yako Baba. Kanisa si la mtu bali ni lako, wanadamu ni wako, haiko wa wanadamu wengine. Baba, acha tukutukuze. Madhaifu nini tunakemea na kushukuru Baba na kutukuza na kubariki kwa yote unatenda na kwa yote unafanya, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho wako Mtakatifu. Amen. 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 Nitakula.
Oh, ake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
Ndiye mwamba ni salama.
Nikivikwa
Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
oh, kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ndiye Baba. Nikivikwa wokovuni.
Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu
Imba, imba.
Bwana Yesu asifiwe.
mbele zake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mko mnanisikia hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamtukuza Mungu wangu ambaye amenilinda tangia siku ya kwanza mpaka kuniamsha jana. Tumeenda kule, tumechoka, lakini Mungu ametupa nguvu za kuwa hapa tena. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Ninashukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha kila yeyote kwa hapa. Wengine wanaenda mwingine na uongo pembeni, lakini sisi hatukutia maruchorochoro, tumekuja kuabudu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu amenilinda na sauti yangu jana usiku wote nimelala, shingo yote imefungana na manjine, lakini kwa sababu Mungu ni mzuri, ndio maana unanisikia kidogo sauti natoka. Jina la Bwana libarikiwe. Basi ninamkaribisha Mama Ndobesa kuombea mhubiri. Karibu.
Amen, amen.
Amena.
Ubarikiwe mama kwa maombi mazuri. Sijui leo mwenye atatutayarishia kutusomea mkiswahili kama vile mamukwe Mama David iko natusomea. Mama Pastor, uko tayari kutusomea? Bwana Yesu asifiwe. Na kweli nimeuliza kiongozi, mbona kwaya hazikuimba? Basi akaniambia ni hivyo, nikasema ni sawa tu, hata katika chorus yote tumebarikiwa. Basi msomaji wetu, tufungulie kitabu cha Luka sura 10 mstari wa 25 mpaka 27. Karibu utusomee, na kila mmoja asikilize wakati msomaji atasoma, na utanifata makimu kwa kusema polepole pole, na ninaposema utakuwa naenda na logota yako moja moja, kama ni yangu kama ni yako talogota. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Tunasoma
Amen.
Oh, soma.
kitabu cha Luka sura 10 mstari wa 25 mpaka 26.
25 mpaka 26.
Tunasoma kwa jina la Yesu, inasema hivi. Natazama mwana sheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? 26 anasema, akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? 27 anasema, akamjibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. 28.
Amen.
Amen.
Simamia pale kwanza.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kichwa cha neno upendo. Kama tunasema upendo, watu wengi wanasema upendo tu ni mpaka umuvalishe ndugu yako, mpaka umpe bugali ya kule, ndio upendo. Na upendo hauwezi ukasema unampenda jirani yako na unamchukia, unampenda Mungu na unamchukia jirani yako. Bwana Yesu atuhurumie. Ye Mungu anasema mpende jirani yako kama nini? Nafsi yako. Hapa wanatuambia ya kwamba kulikuwa mwanasheria mwingine lugha wa muamuzi wala jije mwingine lugha, na huyu alitaka kwenda amjaribu Yesu. Alijua kama vile mimi tenda kumjaribu Matumaini nimpite moyo jua hatajua, lakini alisahau kama mwenyewe anaenda kujaribu ndiye Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Na alipoenda akamwambia, Mwalimu, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Leo wewe wanakuuliza utafanya nini ili urithi ufalme wa mbinguni? Huyu mwanasheria, kwa sababu Mungu alimwambia yale yote, akasema ya kwamba Mungu, nifanye nini? Akamwambia, uniambie nifanye nini? Yesu akamwambia hivi, Torato inasemaje? Torato inasemaje? Ule mwanasheria akaanza kusema, nimupende Mungu kwa moyo wangu wote. Bwana Yesu asifiwe. Nimupende Mungu kwa akili zangu zote, nimupende Mungu kwa nia zangu zote, kwa roho yangu na kwa nini, na kwa mali zako zote. Na baadaye ufanye nini? Umupende jirani yako kama nini? Nafsi yako. Jina la Bwana libarikiwe. Utampenda Mungu aje kwa akili yako? Yaani kama akili yako yote inaenda kwa Yesu, kila kitu unafanya Jesus, kila kitu unafanya Bwana Yesu, kwenda kila ibada, kila nini uko kwa Yesu. Unampenda Mungu kwa nini? Kwa moyo wako na akili zako zote.
Uzitupe kwa Yesu. Usiwe unakuya kanisani tena kesho unakuwa wapi? Kwa dunia. Anakuambia na kwa mali zako zote. Watu wengi, makanisa mingi, si hapa tu, wanapogusa kwa mali zako, unaona wengi wanaanza kunja sura pembeni, wengi wanaanza kuwa na mistari kuuso juu, wanagusa juu ya utoaji. Ile utoaji ile ndiyo itakufanya wewe urithi ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Akamwambia yale yote umesema, umesema vema, ulisema vema, wewe mtumishi uko hapa. Yale yote ambayo mupende Mungu kwa moyo wako, kwa akili zako, kwa roho yako na na jirani yako mupende, kweli unavifanya wala huvifanyi. Banakuambia usiseme ninampenda jirani yangu, na wewe unampenda Mungu na jirani unamchukia. Jirani yako analala na njala, wewe kifriji kina njaa. Jirani yako anatembea na mapapa ya kushona, wewe unajalisha karto yote ya viatu. Hauyampenda jirani yako. Mupende jirani yako kwa nafsi yako yote, ya hali yote utakayoyatendea watoto wako na wewe yatendee jirani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo Mungu akamwambia umesema vema, sasa wende ukayafanye hivyo hivyo ili ukapate kufanya nini? Kuishi. Kwa mfano, mama iko hapa mbele yangu, namwambia wende uzishe gari uliuza juzi ili upatie ba maskini. Utaiuzisha mama? Mama nauliza mama huko mbele yangu, utaenda iuzisha upatie ba maskini gari uliuza jana? Utasema kakingali na doda tu. Lakini wanakwambia unapopenda Mungu kwa akili yako yote, kwa mali zako zote, si kusema uuzishe gari yako itumikie kanisa. Kama ni kumikutano pana ende, kama ni mauti maiti inakuya pakiza wende. Unamtumikia Mungu kwa moyo wako na kwa akili na kwa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu wakati aliambiliwa ya kwamba wende ukafanye hivyo hivyo ulivyosema, si yeye ndio alisema kama atampenda Mungu kwa vile vyote. Sasa walipomwambia vile, kwa sababu alitaka kujikinai, ajisikie kama ni yeye tu, kwa sababu mwanasheria ni bajiji baloya, si ndio vile watumishi wa Mungu. Akasema sasa Yesu nikuulize, huyu jirani yangu ni nani? Huyu jirani yangu ni nani? Jirani yako ni nani? Wewe uko hapa. Jirani yako haiko kusema maseme jirani yako ni kwenda kumkuta kule ni rafiki yako ndio jirani yako. Hapana. Jirani yako ni yule unatendea mema, ni yule unasaidia, ni yule unabeba kwa hospitali na gonjwa, ndio jirani yako. Piga makofi na vigelegele. Ndipo sasa alipomuuliza Yesu, huyu jirani yangu nasema njoo nani? Yesu akamupa kwa mfano, akamwambia, angalia, kulikuwa mtu mmoja ametoka Yerusalemu, yaani pahali patakatifu. Kwa mfano wewe utoke katika Pentecost uende Mbamizilima, unaona unapoteza deja imani yako. Bwana Yesu atuhurumie. Akatoka Yerusalemu akaenda Yeriko, na alipoenda Yeriko alijiuliza, huko natoka ni patakatifu, kwenye naenda ni giza. Sasa ni nini? Hakujiuliza vile vyote, kwa sababu shetani anapokutawala unajitawala na mwili wako yote. Bwana Yesu atuhurumie. Ndipo alipoenda amekutanana na wajambazi njiani, wakampiga, wakamtandika, karibu kumuua, wakamwacha na majeraha. Sasa hiyo ni mfano Mungu anamupa. Sasa akamwambia hivi, kulikuja kuhani mmoja, na ule kuhani mmoja alipokuja, alipoangalia mizoga pale, akageuza sura yake, akaenda njia ingine. Bwana Yesu atuhurumie.
Na kukakuja Mulawi. Mulawi wakati wa kale Walawi ndio walikuwa ni taifa la Mungu. Walikuwa wakiishi kuomba tu, kuombea wachungaji, kuombea makanisa, kuombea waveve, kuombea kila kitu. Ndio ilikuwa kazi ya wakuhani bale Walawi. Mulawi naye alipokuja naye, alikuja naye akaangalia sasa, kikiona pale naye fanya pale, naye akaepa tena. Bwana Yesu atuhurumie. Alipoepa tunasikia watatu alikuja ni Msamaria, na ule Msamaria maana yake ni mgeni, alikuwa waiko wa pale Yerusalemu. Alipokuja amemwona amelala, tunasikia ameshuka kumnyama wake, akashuka chini, akamwangalia, akaanza kumbanda, akaanza kumtunza, na akamchukua akamweka kwenye nini? Nyama yake. Jina la Bwana libarikiwe. Alipomweka kwenye mnyama, alienda naye mpaka wapi? Akatoa dinyero ngapi? Dinara 2 kule kwa hospitali. Alipozitoa akawaambia hivi, muendelee kumutunza, mumutunze na faktire mtanipa. Haleluya!
Amen.
Yesu akamuuliza sasa ule mwanasheria, katika hao watatu ni nani aliyependa jirani yake? Katika hao watatu, Mama Matumaini, unaweza sema ni nani? Mulawi, mkuhani na Msamaria. Bwana Yesu asifiwe. Ule akasema, ye mwenyewe akajipa jibu, akasema ule watatu ambaye amemtosha ule aliyepigwa, akambanda, akamtunza, akamweka kwenye nyama yake mpaka hospitalini, ule ndio amependa nafsi yake. Mungu akamwambia, angalia, njoo hivyo nilitaka kukuambia. Na wewe na mimi, kati yetu nani anaweza kujiweka pahali pa Msamaria? Mniambie, weka mkono juu tuone ni nani. Hakuna. Kwa sababu gani? Wewe uko pale unakutana papa Iseko unalalamika nakosa bande, hauyatowaka hata bande moya. Uko Msamaria? Hauko Msamaria. Msamaria mwenye kupenda jirani yake ni yule anamsaidia kwa mateso yote. Huyu amemsaidia ule mwenye alipigwa na njoo alionekana amefanya nini? Ataurithi ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe kama uko unafunga tu, unafunga, haupendi kumtolea Mungu, haupendi kulisha wajane na wayatima, wewe hazina yako iko hapa, na uzima wa milele ni shida wewe kuupata. Huyu mkuhani yeye ndio alikuwa anajidai yeye ni mtu wa Mungu, lakini alishindwa kumpenda nani? Jirani yake. Bwana Yesu atuhurumie. Hiyo ilikuwa ni neno ninakuletea wewe na mimi, uende kutafakari nyumbani mwako. Biblia inasema hivi, usipompenda jirani yako hakuna siku utasema nampenda Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu atakuwa anakuangalia na jicho lenye kukunjama. Huyu yuko anasema ananipenda, mbona yuko karibu yake yuko anateseka? Mbona hiyo hakuna siku unakutana mwenzako mjia alishachoka, useme uweke mgari. Huko naingia na vitesi 100 tu prrrr, na mwenzako anateseka mjia. Unakutana mwenzako pine na pasuka, hautasimama hata umuulize ni nini bwana. Ule anaweza kwenda kuniua. Unakata mai unaenda. Wewe ni Mlawi, wewe ni mkuhani. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome kitabu hiki cha Luka sura 6 mstari wa 27 mpaka 30. Pale utakuwa unaenda moja moja. 6:27 30.
Tunasoma kitabu cha Luka sura 26 6 27 kushuka.
Sura 6.
Tunasema hivi, inasema ya kwamba lakini nawaambia ninyi mnaosikia,
Lakini ninawaambia nyinyi mnayosikia.
Wapendeni adui zenu,
Sikia sasa, wasema uwapende adui zako. Adui yako ni nani? Ule anakuia mtoto, ule mwenye na kuloga, ule mwenye anakuya kukuiba na kukushambulia na kukutumia mapepo, ndiyo adui yako. Lakini Biblia anasema hapa namna gani? Umupende adui yako.
adui yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Watendeeni mema wale ambao wanawachukia nyinyi.
Mwaseme wale wenye wako wanakuchukia uwatendee mema. Angalia wewe uko pale, mtu mwenye anakuchukia, mtu mwenye ko naenda na kusema, ukimwona na wewe unabeula lakini achana na ule, na sitamsemeshaka ule, sana nichafuaka ule. Lakini hapa wanasema watendee wale wanayokuchukia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Wabarikini wale ambao walaani nyinyi.
Aseme ulaani wale wanayokulaani wewe.
Wabariki wale ambao wanaolaani nyinyi.
Mwaseme ubagashanire wale wenye wanakulaani. Angalia leo uko naniambia hizo ukufe tu, hizo ukufe. Nikikusikia mimi nisitakwambia ukufe tena wala nikulaani, mimi nitakubariki. Na ile ninasema nikubariki, ujue Mungu hatakubariki, Mungu anakushusha. Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Watu wengi unapomwambia hivi mwenzako msamehe tu, unasema kwa nini nimsamehe? Mbona yangukaga mbele yangu aniombe msamaha? Bana kuambia hivi, ukimwambia Mungu umsamehe ule anayenikosea, unisamehe huyu anayenitukana, huyu anayenidharau, unadhani ya kwamba kimsamehe njoo atampatia mali? Mungu akishasema na msamehe, njoo anamwangalia sasa, baadaye ni kwenda kumpiga lumatarake. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Tuendelee.
Waombeeni wale ambao wanaonea nyinyi.
Aseme uendelee kuombea wale wanayokuonea. Kama kwa hii kanisa Mungu ametupatia watu wengi wako wanatudharau, wako wanatuonea, lakini sisi tusiwachukie wala tusiwarudishie mabaya, tuwarudishie nini? Mibaraka. Jina la Bwana libarikiwe. Na unapomwaombea pale, Mungu atafanya kazi peke yake. Usijiletee peke yako, bali acha Mungu afanye nini? Akutetee. Haleluya.
Amen. Akupigaye chafu moja geuzie la pili.
Angalia sasa, njoo nguvu pale. Waseme ule mwenye atakuchapa hii chafu limoya anapiga lovre kofi. Waseme ugeuze lingine afanye nini? Kati yetu hapa nani anaweza kubali mwenzake amchape kofi hapa na mgeuzie lingine?
Bure.
Yesu wetu msalabani alipigwa vimaboko, alipigwa vimatarake, lakini hakufanya nini? Hakureagir wala hakusema neno lolote. Alikuwa ni kondoo iliyochinjwa madhabahuni, madhabahuni yenye haitafanya nini? Haitalalamika. Wewe na mimi kwa leo, mwenzako akuchape kofi, hey, jam, hey, si unapiga kumwili, acha na mimi mpa, na wewe unapiga ingine ya pili, si ndio vile? Lakini Biblia inatuambia hivi, akikupiga kwa hili chafu, geuza ingine mote, puf, pale utakuwa umefanya nini? Umemshtaki kwa Mungu. Sasa ndio wesa mtoto wangu uko hapa leo, Kilema kuchape kofi, utaitika kweli hiyo kofi iende hivi vile kweli? Na wazo utamwambia we nyama embesile, we kapu, unatanga kofi pale pale. Wewe leo wanakupatia kwa kumpenda jirani yako, sherti kila kitu anakutendea umuhurumie, kila kitu anaenda umuombee, kila kitu anafanya umubariki. Anayekupiga ile kofi muongezee, na usirudishe, mwambie Mungu msamehe, hakujua jinsi amenichapa hii kofi. Watoto mengi walishazoea, akiharibisha kitu anasema mni accident, mni accident. Sasa ulishaharibisha ndio anasema accident, accident juu ya nini? Wewe sema mnisamehe na mimi sikujua tu. Ukishaomba msamaha unamaliza vitu vyote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuendelee mta.
Naye akunyang'anyaye joo yako usimzuilie na kanzu.
Sikia sasa, yule anayekunyang'anya ile joo yako, ile kanzu yako ya kazi, usikatale, asikamate na kikanzu kingine kenye uko nacho. Ongeza kukingine unamupa, hata yeye anasema nilikakomesha leo, kumbe wewe kwa Mungu ulishaandikisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Mpe kila akuombaye na akunyang'anyaye vitu vyako usitake kumrudishia, akurudishie.
Akurudishie. Amen.
Amen.
Mwaseme ule anayekunyang'anya, ule anayekunyang'anya usitafute tena uende akurudishie venye alikubeba. Kama wamekubeba pine ya gari, sema Mungu, nashukuru kwa sababu nimebakia niko mzima. Umsamehe yeye aliyeiba gari, naye alikuwa na njala, anaenda uzisha. Mungu atasema huyu ni mtu anampenda nani? Jirani yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa leo weye na mimi mtoto wangu ndo besa anakutana wanabeba kiato moya mule muvarisi yake, atasema na nyumba yote tasikia habari, nani alibeba kiatu yangu? Nani alibeba? Hata sema Mungu mwenyewe alibeba, umsamee. Anatomboka, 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 na mwisho Mungu anakuandikia wewe uko mchoyo, haumwamini Mungu. Kwa nini? Kwa akili zako zote na kwa mali zako na kwa nini? Na kwa roho yako. Bwana Yesu atuhurumie. Tufikishe twende. Unamaliza?
Tunaendelea 31. Na kama mnavyotaka watu wawatendeeni nyinyi, watendeeni vivyo hivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na banakuambia ku conclusion, waseme kama unataka wakutendee, uwatendee wengine hivyo hivyo. Kuko mfano mmoja nitakupatia wa pasteri mmoja. Kama hivi mimi nimeshasimama juu ya upendo, juu ya kumpenda jirani yako. Huyu pasteri kila wakati alikuwa anasimama anasema kama adui wako anakuya, umupende, umfurahishe, umuombee, kama vile vile Biblia inasema. Kila siku akihubiri ilikuwa njoo teme yake hiyo. Tuwapende maadui zetu, tuwaombee maadui zetu, tuwabariki maadui zetu. Sasa ikakuwa siku moja, kwa kuwa mtu mmoja mchawi akaloga mtoto wake. Mnakuwa mnanifuata? Akaloga mtoto wake akafa, mtoto wake mkubwa. Ule pasteri akasononeka, kalia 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 kalia. Mwisho akasema, Mungu, sijue namna gani vinakuwa, mtoto wangu mpendwa amekufa, amekufa. Basi wakazika mtoto. Alipokuwa mazabaoni kanisani, ule bwana akakuja luzima luzima. Mnasikia ajabu za Mungu vile ziko. Yeye pasteri kwa hapa kwa madhabahu, ule bwana naye anatoka kule anakuja. Haleluya! Alipofika akapiga magoti, akamwambia pasteri, kwa sababu huyu bwana alijua ya kwamba pasteri kila wakati anahubiri tuwapende wanani? Maadui zetu. Tuwaombee wanani? Maadui zetu. Wanayokupiga wewe usirudishe kupatia piga mara ya pili. Sasa akaenda akamwambia pasteri, napiga magoti unisamee, mimi ndio nimeua mtoto wako. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Kati yetu hapa, kuanzia wazazi wetu wako pale na vijana wetu, mtu anakuuia kitoto chako cha kwanza, anakuya kwako kukuambia aseme ni mimi ndio niua mtoto wako, utafanya nini? Nani atanipa jibu kati yenu kabla sijawapatia jibu na pastor? Utakamata kisu unachinja, utasema hey, huyo lete ile bakora iko pale tumtandike, si ndio vile?
Amen.
Kwa sababu alishakuuia mtoto. Ule pastor, wakati ule bwana alileta hiyo maneno mbele ya makuhani ya Wakristo wote, ilikuwa ni mtihani mkubwa. Pasteri akaangalia Watu wanaanza kulana nini bikucha, eh? Asema tutaona pastor jinsi atafanya. Yeye ndio anasemaga tusamehe wanani wanayotukosea, maadui zetu tuwaombee mibaraka, tuwaombee hivi na hivi. Mara hiyo mwenyewe aliua mtoto wake, njoo ule alikuya. Na kwa leo ndio hivyo Wakristo wako wanapima kapasite ya wapasteri. Acha tuone huyu pasteri kama atajua kuhubiri pale kwa madhabahu. Acha tuone vile atahushula pale. Ndio maneno ya Wakristo. Wakati sasa pasteri aliambiwa ile neno, aliinama hivi, kuinamuka akakumbuka, mimi niko nasema adui zetu tuwasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ule pasteri kwa sababu amejisikia ndani mwake ya kwamba anahubiri kila siku vile, akasema mbele ya mkutano kanisani, huyu aliyeua mtoto wangu ninamsamehe. Haleluya! Piga makofi na vigelegele.
Tena.
Akamsamehe. Sijue mama Rehema kama unaweza kumsamehe mwenyewe, anaweza kuya na bomola ile nyumba uko amo na gari na gari na bomola, unaweza kumsamehe? Tusifichane, sema hapana tu, siwezi, nitasema alipe gari yangu. Njoi sasa mwenyewe anakuuia, sasa mwenyewe anakuuia baba wala kuuie mama, utapata ile roho kweli ya kusema namsamehe? Utasema mtu kumwingine paka nimuue, nende bulaga na mimi nimuue. Lakini samehe tu, Mungu ile kusamehe kwako atakulipishia kisasi. Jina la Bwana libarikiwe. Tama tusome kitabu kia tatu, huyo huyo Luka 18 mstari wa 18 mpaka 20.
Tasoma kitabu cha Luka Mtakatifu sura 18 na mstari wa 18 asema hivi: Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia jinsi Mungu iko hatari. Mbele tulisema mwanasheria, hapa wanakuambia mtu mkubwa. Ule mkubwa maana yake mtajiri, mtu mwenye mali. Jina la Bwana libarikiwe. Naye pia anakuya kwa Yesu. Yesu ukiangalia alipita muvipingamizi vya kila aina, lakini alikuwa nani? Mshindaji tu. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe ukubali kuteswa, kubali kujaribiwa, kubali kutukaniwa, ushindi wako watoka kwa Yesu. Amen. Huyo akamwambia Yesu, mwalimu mwema, hakuna mwingine aliyekuwa mwema kama wewe. Najua uko na Mungu wa mbinguni, kwa sababu matendo uko natenda ni hatari. Yesu aliposikia yale yote akasema, kwa nini unaniita niko mwema? Lakini wewe nikikwambia ninajua wewe uko mtakatifu hapo, si utapita nasema hey, niko mtakatifu, unacheza. Kumbe haukosi kasirani, haukosi kumuibia Mungu cha kumi, haukosi kumuibia Mungu sadaka. Hata yo usiseme limbuko hayo. Limbuko njo watu mingi wanaingia mudeni ya Mungu. Cha kumi huko naona akianza kuhesabia franga, akifanya mkono huku chini hivi, iko nahesabia hizi zote anamwibia Mungu. Haleluya. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Huyu Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Aliye mwema ni mtu huyu mmoja, naye ni nani? Ni Mungu. Kwa sababu Mungu hayawahi kutenda dhambi. Mungu hayawahi kugeuka. Mungu hayawahi kusema uongo. Mungu hayawahi kukuahidia asikutumikie, asikutendee. Lakini wewe leo angalia, mtu mmoja ameniambia naenda kusekati minite nitakuwa hapa, lakini Inakuwa saa 2 hayaingia. Tunaona vile mwanadamu anageuka na anasema uongo, lakini Mungu hayawahi kusema uongo. Jina la Bwana libarikiwe. Akamwambia hivi ule mtu mkubwa, unazijua amri hizi? Leo wewe uko hapa, mimi niko hapa, tunaambiliwa munazijua amri hizi: usizini, usiibe, usiue, usishuhudie uongo, uwaheshimu baba na mama yako, ili miaka ikapate kuwa nini? Mingi. Sasa hapo utakutana watoto hawaheshimie wazazi wao tena. Mzazi anasema sema, niache, mimi sina faranga. Baba nakuomba nipe hata buveti tu niuze hata kakitika. Baba sina kitu. Na mfuko wake unayala, kadi yote na yala faranga. Unashindwa kumupa mzazi. Wanakuambia umheshimu mzazi wako, baba na mama, siku zako zipate kuendelea. Utabarikiwa je na mzazi? Na mzazi iko natoka machozi juu yako, haumupe lumesha, haumupe nguo hata ya kuvala, kiatu anaanza kushona na mauzi, na wewe uko unapata pesa. Utabarikiwa je? Biblia inakuambia na hizi amri unazijua we mkubwa. Akamwambia hivi, usishuhudie uongo. Ukiangalia ulimwengu wote, uongo unatawala. Utaweza kumtuma mwenzako uende ukaniuzie bitika vya $5. Anafika msoko, anakutana vile bitika vya $5 viko ku $1 tu. Anavinunua. Anafika ti haki ya Mungu bwana, nilikutana ile ile ulinituma sengi dolari bitika ile wenyewe ulinituma. Kwa sababu wewe ulizoweka unaleta bitika vya hivi $5, hautakataa. Lakini yeye anakuambia haki ya Mungu nimeuza kwa ile ile bei ulinituma. Na dolari inaishaweka wapi mtumwa? Hiyo wanakuambia usishuhudie uongo. Unaweza kusema aseme Isa ni mlozi, hauyanionaka vile na kuloga, hauyaonaka vile naenda kubalozi, lakini unashuhudia niko mlozi. Hilo utalipwa na nani? Mungu ndio atakulipa, kwa sababu unapaka mtumishi wa Mungu mikoshi. Na wanasema naye mjaribu mtumishi wa Mungu amegusa mboni ya jicho la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia usharati, usizini. Watu wengi wanadhani kuzini mpaka mkutanani. Hapana. Unapoangalia mwenzako anapita na unamwangalia, hey, ningeoa ule kweli, ule anafanana mzuri. Ile yote ulishazini tayari. Wewe ndio kaungame kanisani nilizini. Lakini huko anasema siazini na mtu. Uko nazini kwa macho, unazini kwa kuwaza. Ile yote iko pale. Kuua nako, unapoona mwenzako unasema huyu angekufa tu, nisipendi kuwa namuona tu. Koma kwa jina la Yesu, we shetani ubumbafu. Unaanza kutukana mwenzako, wala mtoto unamtukana embesile kufanana baba yako. Hiyo yote ni kuua. Unaua. Kichwa kama brick, unaua. Hiyo yote utashindwa kuisamehe kwa sababu haujue kama kuua ina namna mingi. Unatenda matendo ya giza, uko naua. Musa alijua ya kwamba hakuua, hakufanya kokote, kumbe ile kuua tu kumesababisha Mungu amwambie vua viatu vyako. Na wewe mtumishi Mkristo wa PCC, Mungu anasema vua viatu vyako. Yaani ndani mwako uongo hauishi, ndani mwako hauvumilie wakupige kofi kulichafu. Wewe ndio unatomboka mpaka kumwisho. Wewe uko pale haupendi baguse kupesa zako, haupendi baguse kumwili wako. Sipendi mama, distance, distance. Ile unafanya yote haujue Biblia inasema nini. Hapo ndio pile wanakuambia vile. Kisha alipomaliza kusema vile, ule kijana, ule mtu wa akili akasema hivi, yale yote tangu utoto wangu ninayajua. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe na mimi hizo amri zote tunazijua tangu ulizaliwa. Ukienda Sunday school wanakufundisha hapo.
Yesu akamwambia, umetenda vema, lakini umechanganyikiwa na umesahau kitu kimoja. Sasa wende ukauze mali yako yote, ukawaganyiwe hao wanani wa maskini. Unapowagawanyia wa maskini, ukuye basi ili utaishi, ukuje unifate. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ewe, niko na mamilioni yangu, nende nikauzishe, nikapane yote kwa maskini, nitakula nini? Tabakia namna gani? Ule mtajiri aliposikia aende akauzishe, tunasikia alikuwa akiangalia hivi, sura akageuza, anaanza angalia huko. Huyu bwana anasema vyote, ng'ombe zangu niuzishe, magari zangu niuzishe, njoo niende kupatia maskini, waende kule bakome, faranga zangu zitabaki. Ule akaminya. Alipominya vile, Yesu akasema hivi, ni hatari. Ni vigumu mtajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Aseme ni vigumu mfalme kuingia katika mtajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni, na heri mtu ngamia ingie katika tundu la shindano. Tundu la shindano si ni katundu kadogo hivi, lungamia si luwapata hivi. Kwa nini anapana ile mfano vile? Yule kuingia katika tundu la shindano ni yule mtu anapotii na anaponyenyekea na anapokubali wamchape kofi na geuze ingine ngambo, anayekubali kutukaniwa na kuibiwa na hata omba bamrudishie, ule ndiye ambaye anapewa mfano wa ngamia. Ngamia unaweza jenga lupango kule chini na acha tundu kidogo, itapiga magoti na ile kinani yake hapa inakunjama na inapita. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndipo akamwambia hivyo, ni vigumu mtajiri kuingia, lakini ngamia ni rahisi kuingia katika tundu la shindano. Yaani ukikutana majoritaire wa patron wa mingi, bote ni wakwenda kwa Freemason, bote ni wakutafuta vya kuongeza wapate mali. Na ukikutana 5,000 za wapatro, utakutana ni 1,000 tu ndio wanamcha Mungu kwa mali yao zote, kwa akili na kwa roho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na mwisho Yesu akasema hivi, kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yafanya nini? Yawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Leo ninakwambia mzee wa kanisa, nakwambia mwalimu wa kanisa, na wake zenu na wadada zenu na wamama zenu, mukubali msipokubali, kwa mwanadamu haviwezekani, lakini kwa Mungu yawezekana. Kama uko siku nyingi hauyaguza gari, utaiuza tu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama uyauzaka ile grand pere mnasemaka, utaiuza kwa jina la Yesu. Haleluya! Kwa sababu Mungu ndiye mwenye anaweza kila kitu. Uende huku usiende huku, kama Mungu yuko na kuangalia, huyu ni mtu wangu, huyu ni mtu wangu. Batakupiga mamishale, batakupiga mamisili, Mungu anasema huyu ni wangu tu, kwake yote yawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Basi ninajua umesikia yale yote nimesema, na umeyaona na umeyasikia. Kwa kumalizia, usisome mtumishi wa Mungu, utaenda kusoma nyumbani kwako. Yohana 3:16 anakuambia, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee ili aje ulimwenguni, ulimwengu upate kuokolewa pamoja na yeye. Ulimwengu ni nani? Ni weye, ni mimi. Yesu alikubali apigwe gongo, akule ndagala na wewe, akule mirunda na wewe, akule malengalenga na wewe, mamuchicha na wewe, njoo lengalenga na sombe na sombe, vyote vote, ili wewe na mimi tupate kufanya nini? Kuokolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiangalia mateso ya Yesu kwa filmu, hata wewe hata mimi hauwezi kuresist wewe. Wanampiga, wanamtandika, lakini anasema Baba uwasamee, hawajua wanalolitenda. Ndipo pale mwalimu alisema Uwasamehe wanayotufanya nini? Wanayotukosea. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika yote nilitoka kusema, ni nani amesikia kama kuna neno moja ambayo hayaenda vizuri na Mungu? Aweke mkono juu tumuombe.
Ingia lango lake na sifa moyo,
Asante, asante, asante. Basi Mchungaji Sela, ombea msamaha kwa watu wote na wenyewe wakunyosha wote waombee, kwa sababu sisi sote tuko mwa hiyo makosa.
taingia kwa shangwe, nitasema ni siku njema, nitafurahi kufika mbinguni, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu,
Oh, nitasema,
nitasema ni siku njema Bwana Oh, nitaingia lango lake na sifa moyo, nitaingia kwa shangwe kuu,
nitasema.
nitasema ni siku njema. Nitaingia
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikupenda, alinipenda, ndio maana ametuma mwanawe wa pekee aje huku, na neno lile libaki kwako na kwangu. Amen.
oh, nitaingia,
Amen. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu.
Sema.
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Haleluya Baba.
oh, nitaingia
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu.
lango lake na sifa moyoni Baba, oh, nitasema.
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Amen, amen. Haleluya. Bwana sema nimebarikiwa siku ya leo. Haleluya. Kama unapenda Yesu sema ye. Kama unapenda Yesu sema haleluya. Yesu ni mwema. Tunashukuru Mungu kwa kutuwezesha kuwa mahali hapa siku ya leo. Mungu akubariki. Hata kama tumeanza nyuma siku ya leo, lakini ametuwezesha tumemaliza kwa usalama. Sema amena. Mungu awabariki mtumishi wake alitusimamia siku ya leo, na vile vile aliyetupatia neno. Mungu aendelee kuwabariki na kuwazidishia. Haleluya. Mungu awabariki wafuasi nie wote kwa kukuja siku ya leo. Mmeacha shughuli zenu, mmesema mimi nimechoka kwa mashughuli yesterday, lakini mie nitafanyikisha nikuje leo. Sema amena. Nile kitu ambacho iko ndani yako ndio kimekutuma ukuje siku ya leo hapa. Amena. Mungu aendelee kuwabariki nyie wote na muendelee kuwa na ile bidii. Asante sana kwa kufika. Tukumbushane tu ni kusema kwamba kila siku ya tano maombi yetu tumegeuza saa ni saa 2 ya usiku, haiko tena saa 12. Haleluya. Yani saa 2 ya usiku, haiko tena saa 12. Na vile vile namba ya simu imebadilika katika grupe ya nani ya kanisa ya PCC Mzee anakuwa jitahidi kila siku ya tano kabla ya maombi ya asubuhi anakuwa anatuma namba ya simu kutukumbusha. Amen. Yeah. Kama uko mgrupe tafadhali utujulishe ili tukuade ndani ili sikuwa napitiwa vile vinapitia kanisani. Na ingine ni kukumbuka Jumapili tunaingia saa 7, tunajitahidi tunamaliza saa 9. Ya, tuko tunafika mapema. Leo tulikuwa na kashida kidogo ya vyombo, wale wazungu walienda kusakusa kule wakavunja kila kitu. Maisha asifiwe jameni. Iko sawa, alileta mtu bazani mtaalamu, kumbe ni mtaalamu wa kuharibisha. Sasa hivi sie tukakuwa sasa tunahangaika tutafute masauti kwenye iko. Ndio maana tuko tunakuwa kama vile basaji. Kwa sababu gisi tunakuwa tunachia ni tushapanga kila kitu, ni kufinya tunaanza, bali akageuza kila kitu. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kila kitu kimeenda sawa apare ya hiyo. Haleluya. Sina mengi ya kuongeza, sijui kama mchungaji ana ingine. Amen.